Somo letu la leo ni kuangusha ukuta uliokuwa kikwazo. Kuangusha ukuta uliokuwa kikwazo maishani. Sijui inaeleweka? Ukuta uliokuwa kikwazo maishani. Kuna ukuta mwingine ni magonjwa, kuna ukuta mwingine ni umaskini, kuna ukuta mwingine ni laana tu na mikosi na mabalaa. Huo ni ukuta. Leo ndio siku ya kuangusha ukuta uliokuwa kikwazo, uliokuwa kikwazo kwenye maisha yako, ambao unakuletea vikwazo. Haleluya! Sometimes inaweza kuwa ni ajira mbele yako, kila ajira ikitangazwa kuna ukuta. Ukijitahidi hata kuomba kazi, unajikuta wenzako wanaenda, wewe huendi, ni ukuta. Unakuta sometimes upendo, watu inatakiwa upokee upendo, lakini kuna ukuta wa mikosi na vurugu. Ukuta. Leo tunaangusha ukuta. Leo kuna ukuta unaangushwa mbele yako. Kuna mlango utauona wa kupita, kwa kuwa kuna ukuta umefanya nini? Umeangushwa, ili usiweze kuona upande wa, si ndio? Wakuta chumba hiki na hiki kuna ukuta, maanake usione upande wa ngapi? Wa pili. Lakini ukuta unaweza kuwekewa mlango, na mlango unaweza kuwa umewekewa kufuli usipite. Hata ukuta uliowekewa mlango, milango itafunguka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hakuna ukuta utakaosimama mbele yako na kuweza kufanikiwa. Hakuna, hakuna. Na nakwambia kabisa, Jumapili hii unatoboza, Jumapili hii utavuka, Jumapili hii kuna jambo utaliona mbele yako, kwa maana kuna ukuta uliowekwa mbele yako unadondoka katika jina la Yesu Kristo. Mwingine sometimes mahusiano yako kwenye ndoa yako amuelewani, hapashikiki kwa sababu ya ukuta. Mwambie jirani yako ukuta. Jamani, kuna ukuta mzuri na ukuta mbaya. Leo tunahangaikia ukuta mbaya. Haleluya! Alafu mtaweka ukuta wenye uzuio ambayo adui hataingia. Tutabomoa ukuta mbaya na kusimika ukuta wenye moto. Kuna uwezekano kwenye ukoo wenu walishasema hautakuja kuolewa, hautakuja kuoa, hautakuja kuwa na maisha mazuri. Walishanena, ni ukuta. Na maneno sometimes, kuna maneno sometimes unaweza kuyaongea ni ukuta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno mengine unaweza kuwa unayaongea ni ukuta. Kama mimi sitakuja kufanya kazi, maisha yangu ni haya haya, sitakuja kujenga. Yale maneno kwako ni ukuta. Siku ya leo ukuta wote tunaupiga chini katika jina la Yesu. Tunapiga chini kila aina ya ukuta, pasiwe na ukuta. Maadamu ukuta adui ameuweka leo, na kuhakikishia kama ishivyo Mungu aliyobeti, ukuta lazima upigwe chini. Kwa tunayemwamini mahali hapa, Simba kabila la Yuda, Yesu Kristo. Mungu ana nguvu sana, ana uwezo sana. Hebu angalia, hebu angalia, kwa nini magonjwa yananifuatafuata? Ukuta. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Nataka nikuhakikishie hivi, leo ndio mwisho. Leo ni mwisho wa vurugu, leo ni mwisho wa wewe kuteseka, leo ni mwisho. Haiwezekaniki biashara yako hiyo inasuasua. Kuna ukuta, kuna ukuta mbele. Sometimes unaweza kujikuta wewe kwa siku itakayoingiza shilingi 50,000 Unaingiza shilingi 1000. Ukuta huo tunaupiga chini siku ya leo. Ukuta unapigwa chini siku ya leo. Hata ukitoka sasa tunaona kwa maana kuna wepesi mbele yako. Wepesi wa majukumu yetu, wepesi wa maisha yetu. Ukuta. Hebu zingatia neno ukuta. Hebu mwambie jirani yako zingatia neno ukuta. Lazima uangushwe. Lazima uangushwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ndiyo, mstari wa kwanza. Ndiyo.
Kitabu cha Yoshua 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Inasemaje?
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Umeona sasa hapo ni kifungo, unaweza kuketi. Hicho kwanza ni kifungo hicho. Hicho nini? Kifungo. Wasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Na hiyo sometimes unaweza kuwa unaishi kila ukijitahidi hakuna, yani pamefungwa kabisa. Hapana mtu anayeweza kuingia wala mtu anaweza kutoka. Kifungo. Kifungo. Yaani hakuna uwezo wa kupata ajira wala wa kujiajiri. Kifungo. Uwezo wa kupata mtoto au wa kufanya nini? Kifungo. Leo ndio mwisho wa ukuta huo. Leo ni mwisho wa ukuta huo. Ukuta huo unasema kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ukuta huo uliofungwa natangaza ufunguliwe katika jina la Yesu. Hebu rudie huo mstari, urudie huo mstari.
Yoshua 6 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa.
Yeriko mji, maana kuna mji ulikuwa umefungwa kabisa. Unawezekana wewe mji wako umefungwa. Hebu angalia katika boma lako wewe, katika nyumba yako, kwenye ukoo wenu nyie. Hebu angalia. Kwa nini watu hawafikii level fulani? Kwa nini kila wakati wakifuga mifugo ile lazima tu itaishia ng'ombe 5 tu. Zikifikia 6 zimeporomoka. Hebu jiulize kwenye ukoo, kwenye mji wako. Kwa maana kuna kufungwa. Yeriko inaonekana ifanye imefungwa. Hakuna mtu atakayeweza kuingia ndani wala kutoka. Mbaya. Ezekieli 8 mstari wa 8. Yaani kwenye akili yako kuna ukuta. Yaani sasa unajua kabisa hiki ndio kinachokuhamisha hiki. Sasa hapo Mungu anasema toboa sasa. Toboa sasa. Na hili neno linazungumzia nao leo sasa hivi. Toboa sasa. Ehe.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Ndiyo.
Nami nilipotoboa, tazama pana mlango.
Tazama pana mlango. Baada ya kuona ukuta na leo umetoboa, naona kabisa mbele yako kuna mlango. Sasa penya kwenye mlango huo. Penya kwenye mlango huo. Kwa maana naona mbele yako ina mafanikio makubwa, kwa maana ulizuiwa ili usione mbele. Mlango wako umefunguka. Pokea mlango huo. Kwa maana ukuta ulizuia. Ukuta ulizuia hadi wewe usiletewe jambo fulani hapo. Kuna uwezekano kuna jambo jema lilikuwa linakuja kwako. Kuna ukuta ulikuwepo, kuna mlango sasa. Huu ni mlango wa kutokea. Na achilia mlango wa kutokea kuanzia sasa. Toka kwenye ukuta huo, toka kwenye uharibifu huo, toka kwenye changamoto ulizokuwa nazo, mlango umefunguka kuanzia sasa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana leo tumetoboa ukuta na ukuta umeangushwa chini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ninawaona sasa mkianza kuona maendeleo yenu.